Bajeti ya Kenya imepitishwa. Kenya wanatambua kwamba siasa kwao ni maisha. Watanzania bado tunaona siasa ni mpira wa Simba na Yanga. Wenzetu wa Kenya wakatega sikio, wakasikia kwamba serikali ya Ruto imeamua kuanzisha kodi ya tozo za simu, kitu ambacho kwenu kilipitishwa miaka miwili iliyopita. Vijana wakaambiwa, tukimpelekea Maza pesa tunalipa, tukipokea tunalipa. Yale mambo ya tozo za simu. Serikali ya Kenya ilitambulisha kodi ya mkate ya 16%. Serikali ya Kenya ilianzisha kodi ya magari 2.5% kila mwaka. Wakenya wakasema no, hizi kodi za Ruto hatuzikubali. Wakaingia barabarani. Wameingia barabarani, serikali imeshikiliza machafuko Kenya nzima, wabunge wanakimbia ovyo. Juzi Rais Ruto amekataa kusaini, bunge limeitishwa, wakatafakari ile sheria upya. Kodi zote walizoongeza wananchi wamekataa. Lakini Watanzania nyie, siku hiyo hiyo Wakenya wanapitisha ya kwao. Bajeti ya Tanzania iliongeza kodi kibao, ikiwemo kuweka kodi kwenye chumvi kwa 50%. Lakini Watanzania hamjui, kwa sababu kwanza hamjui hata mnalipa kodi. Nawaambia, tukitambua siasa ni maisha yetu, hatutacheza na nyani katika siku zijazo. Tanga tuliiacha kidogo nyuma nikiri, kwa sababu tuliamini chama cha wananchi CUF kina nguvu Tanga. Bahati mbaya, siasa Tanzania leo ni mbio za farasi wawili. CCM ukae upande wa giza na dhuluma, ama Chadema ukae upande wa haki na uhuru. Naomba mchague kukaa upande wa haki. Hiki chama sio cha Mbowe, ni chenu. Kipokeeni, kijengeni, kitumieni, kiwapatie viongozi waadilifu wenye hofu ya Mungu. Tuna uwezo wa kubadilisha nchi hii. Tuna uwezo kabisa wa kurudisha siasa za haki kwenye nchi yetu. Tuna uwezo wa kunyanyua uchumi wetu, lakini sio kupitia CCM. Itakuwa miujiza na wenda wazimu kutegemea walioshindwa kwa miaka 60 wakarekebishe leo. Yako mengi ya kuzungumza, usiku unaingia, tukubaliane tumalize kwa siku ya leo. Nawashukuru sana ndugu wa Tanga, asanteni viongozi wangu kwa namna mmeendelea kukiimarisha na kukijenga chama. Endeleeni, endeleeni. Tumezunguka Tanga na tutarudi Tanga. Tutahakikisha haya majimbo 12 ya Tanga CCM wakiyapata, basi wapate majimbo yasiyozidi 5. Yanawezekana, kweli si kweli? Nini? Uchaguzi wa mwaka 2015 Kilimanjaro kuna majimbo 9. Chadema tulibeba majimbo 7 katika 9, tukaacha mawili tu CCM. Arusha kuna majimbo 7, tulibeba 6, tukawachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro. Wakaja kuemea Tanga majimbo 12. Nyewe wagosi nyana nyewe noma. Lakini watu wa Tanga ni watu wajanja, tena watu wa pwani. Walikosa msukumo wa kutosha wa kisiasa. Hiyo nguvu tunawaletea. Tupige kazi sawa sawa, wanaume zangu, wa mama zangu, wa baba zangu. Sawa sawa jamani. Kunja ngumi.